Maandiko ya leo. Najua kwamba tumehubiriwa sana kupitia kwa uimbaji. Tumehubiriwa kupitia kwa uimbaji. Kwa uimbaji tumehubiriwa, amen. Tunataka kuingia tu tena hapa tuchape kidogo. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda mema. Haleluya. Sema amen. Nataka leo niingie kwenye maandiko na ni kitabu cha First Samuel chapter 17 verse 37. First Samuel chapter 17 verse 37. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, Bwana ambaye aliniokoa toka katika makucha ya simba na makucha ya dubu hataniokoa kutoka katika mikono ya huyu Mfilisti. Sema amen. Nitaruka tena nisome mstari wa 45. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Sema haleluya. Sema haleluya. Wacha nishukuru Mungu kwa maandiko ya leo, maana ni maandiko ya ushindi. Haleluya. Mwambie mwenzako ni maandiko ya ushindi. Nataka nikwambie kwamba ijalishi kile ambacho unakiona sasa, haijalishi adui ambaye unamuona sasa, jua mbele yako kuna ushindi. Sema amen. Biblia inaongea kuhusu wana wa Israeli ambao walikuwa wakipitia vitisho vya Wafilisti. Walikosa amani, hawakuwa na amani, hawakukaa na amani kwa sababu maadui walikuwa wakiwatisha usiku na mchana. Kila mara wanainukiwa, kila mara wanatishiwa, wanakosa usingizi, wanakosa kula chakula kwa sababu ya maadui. Lakini Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwenye nguvu kwa wanaomtumainia na wanaomtegemea, yeye anawapigania. Sema amen. Biblia inasema kwa wakati mmoja wakawa katika hali ya mapambano, maana ilikuwa imezidi, wana wa Israeli wamechoka, ikabidi waende kwenye vita ili wakapigane na adui yao, adui aliyekuwa akiwatishia, adui aliyekuwa akiwanyima amani, adui ambaye alikuwa akiwanyima usingizi. Biblia inasema kwamba wakati mmoja wakawa katika ile mahali pa mashindano. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu maana kuna mmoja ambaye Mungu alikuwa akimwandaa wa kupigania Waisraeli, ambaye Mungu alikuwa ameweka mafuta yake juu yake, mmoja ambaye Mungu alikuwa ameweka ujasiri ndani yake, naye ni Daudi. Sema amen. Nataka leo wewe ukuwe Daudi utakayepigania familia yenu, utakayepigania jamii yako, utakayepigania kanisa lako. Wanapoinuka maadui wanapata kuna Danieli, wanapata kuna Daudi ambaye ni wewe. Sema amen. Nataka Mungu akupee ujasiri kama ule ujasiri ambaye Mungu aliweza kumpatia Daudi, na ni ujasiri wa kupigana na adui zako. Najua kwamba adui anapokuwa ndani ya maisha yako, uwezi ukaendelea, uwezi ukainuka, uwezi ukapokea furaha, uwezi ukabarikiwa, maana anakuwa kama kizingiti. Lakini shukuru Mungu maana kuna Daudi anaandaliwa kwa sababu yako. Sema amen. Kuna Daudi anaandaliwa kwa sababu yako. Kuna Daudi anaandaliwa wa kukupigania vita, wa kumwondoa adui ambaye amesimama kinyume ndani ya maisha yako. Biblia inasema kwamba kuna mtoto mdogo ambaye ni Daudi, ambaye alikuwa amedharauliwa, ambaye alikuwa amekataliwa, ambaye alikuwa ametengwa. Kazi yake ilikuwa ni kukaa pale malishoni kuangalia kondoo wa baba yake. Kumbe pale malishoni Mungu anamwandaa Daudi. Sema amena. Mahali hapo ulipo Mungu anakuandaa. Usione ya kwamba umekawia, lisikujalishe kukawia kwako. Isikujalishe unachokiona leo. Unaweza kuwa umetengwa mpendwa, unaweza kuwa umedharauliwa mpendwa, unaweza kuwa umewachwa mpendwa. Kumbe mahali pale ulipotengwa, Baba anakuandalia.
Baba anakufanya mtu mkuu. Baba anaweka kitu kipya ndani yako. Baba anaweka uzima ndani yako, ambaye ni yule Mungu wa Daudi. Waliona amewekwa pale malishoni, wakadhani ndio mwisho wa maisha ya Daudi. Kumbe Mungu anaweka roho ya ujasiri ndani ya Daudi. Mungu anaweka kitu kipya ndani ya Daudi. Mungu anaweka ujasiri ndani ya Daudi. Inafika mahali mpaka Mungu anamtuma Samueli, anamwambia Samueli, enda katika nyumba ya Jese kule Bethlehemu, maana kuna mtu mmoja ambaye nimemchagua akawe badala ya Saulo. Samueli anapoenda mahali pale, Jese anawatoa watoto wake wakubwa, akidhani wao ndio Mungu amewachagua, kumbe si wao. Yule ambaye Mungu amechagua ni yule ambaye amekataliwa, ako malishoni. Sema amena. Sema haleluya. Nataka nikwambie, usiwahi mdharau mtu. Mtu unayemdharau siku moja huenda akawa juu yako ukamwomba msaada. Haleluya. Usiwahi mdharau mtu ambaye sasa unaona kwamba pengine anateseka, wewe unamdharau, pengine ametengwa, wewe unamdharau, pengine ameachwa, wewe umemdharau. Kumbe yule mtu ambaye unamdharau siku moja anaweza akakuokolea. Daudi alitengwa na hata baba yake aliye ni malishoni, ndugu zake wanamtenga, lakini kumbe yeye ndiye aliyekuwa amechaguliwa na Bwana. Yeye ndiye ambaye angewaokoa kupita kwa vita vile na Wafilisti. Endelea kumdhamini Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu katika hali unayopitia. Pengine ni magonjwa, pengine ni hali ya mahangaiko, pengine ni hali ya umasikini, pengine ni hali ya kukataliwa. Wewe jua ya kwamba unaandaliwa na Mungu, unafanywa kuwa chombo kizuri. Dhahabu imewekwa ndani ya moto, inaandaliwa. Jua ya kwamba wewe ni mtu wa maana, usijidharau. Mungu wako yupo, aliyekuumba yupo. Anasema ya kwamba anakuwazia mema, anakuwazia mazuri, anakuwazia kuinuliwa. Wewe tayari umekata tamaa, mbona ukate tamaa? Na Mungu mwenyewe aliyekuumba hajachoka na wewe, mbona ukate tamaa? Usikate tamaa kama Baba wa mbinguni bado hajachoka, anakuandalia ushuhuda, anakuandalia muujiza wako, anakuandalia familia nzuri, anakuandalia ndoa nzuri, anakuandalia watoto wazuri. Endelea kumngoja Bwana. Uende inakaa, lakini jua ya kwamba kizuri lazima kiandaliwe. Sema amena. Biblia inasema wakati mmoja, wakati Saulo alienda kumwagia mafuta akidhani ni Eliabu, kumbe si Eliabu. Anafikiri ni Abinadabu, kumbe si Abinadabu. Anafikiri ni Shama, kumbe si Shama. Maana mwanadamu anaangalia mwili tu, mwanadamu anaangalia maumbile tu, lakini Baba wa mbinguni anaangalia moyo wako. Haleluya! Your Father in heaven anaangalia moyo. Angalie elimu yako, angalie maumbile yako, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mfupi, uwe mweusi. Baba angalie hayo. Baba wa mbinguni anaangalia moyo wa mwanadamu. Amen. Mungu akamwambia, akasema kwamba wanadamu wao wanaangalia maumbile, lakini mimi Mungu naangalia moyo. Oh, sema amena, sema haleluya. Ambapo mahali pale Samueli akamuuliza Jese, hawa wote wamekataliwa, je, kunaye mwingine yeyote? Ndiposa Jese akamwambia Samueli, kuna mmoja kadogo kako pale malishoni. Kumbe kale kadogo ndio Baba wa mbinguni amenuia kumwagia mafuta. Yule ambaye alikuwa amekataliwa ndio Baba wa mbinguni amenuia kumpaka mafuta. Alipowekewa mafuta, Roho wa Mungu alishuka ndani yake, ni roho wa ujasiri. Hata wewe uliye mahali hapa, wacha roho wa mafuta ya mbinguni yashuke ndani yako, uwe na ujasiri wa kukanyaga adui yako. Sema amen. Uwe na ujasiri wa kupinga wanaokupinga, wa kupigana na wanaopigana wewe. Na wacha nikwambia kwamba vita vyetu sisi si vya damu na nyama, Ni vya kiroho. Tunapopigana kiroho, mganga anachomeka. Tunapopigana kiroho, mchawi anachomeka. Tunapopigana kiroho, ajali zinaondolewa. Vita vyetu sisi ni vya roho. Sema amen. Sema haleluya. Mafuta ya Bwana aliposhuka ndani ya mtumishi wa Mungu Daudi, alipokea ujasiri ambao sio wa kawaida. Nami naomba Mungu wa mbinguni hakupee ujasiri ambao si wa kawaida. Wewe ambao unatishwa na waganga mara kwa mara, Mungu akupee ujasiri ambao si wa kawaida. Wewe unayetishwa na watu wa familia, watu wa jamii, wacha Baba wa mbinguni akupee ujasiri ambao si wa kawaida. Unapoomba, vifungo vyao na madhabahu yao yanachomeka, maana Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Katika uwanja wa mapambano, kijana mdogo Daudi akafika mahali pale, huko amejawa na Roho wa Bwana, huko amejawa na nguvu za Bwana, akasema ya kwamba Mungu aliyeniokoa wakati simba walivamia kondoo, Mungu aliyenivamia kutoka kwenye makucha ya dubu, hata leo huyo Mungu atanipigania. Sema amen. Hata wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu ambaye amekulinda tangu uzaliwe mpaka leo ni Mungu anaenda kupigania dhidi ya maadui ambao wako mbele yako. Sema amen. Mungu ambaye alikuepusha na mauti, Mungu ambaye alikuepusha na ajali, ungekuwa mtu wa kufa kitambo, lakini Mungu amekuokoa. Yule Mungu aliyekuokoa ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, akakulinda, akakutunza, akakupa afya mpaka leo upo. Yeye ndiye Mungu atakayekamilisha vita vyako. Hauviwezi peke yako, ni Baba wa mbinguni anapigana kwa niaba yako. Sema amen. Haleluya. Daudi anajibu anasema kwamba Mungu aliyeniokoa hata na leo Mungu huyu ataniokoa. Anafika mahali pale anamwambia Goliatho, wewe umenikujia kwa mkuki, wewe umenikujia kwa kila aina ya silaha, lakini mimi Daudi nimekukujia kwa jina la Baba wa mbinguni ambaye wewe Goliatho umemtukana. Adui yako anapokuja juu ya maisha yako mpendwa, wacha akuje na uchawi wa kwake, wacha akuje na uganga wa kwake, wacha akuje na majini ya kwake, wacha akuje na silaha za kwake, lakini sisi tuliokolewa na Bwana hatubebi silaha yoyote, hatubebi uchawi wowote, hatubebi majini yoyote, hatuna waganga wowote. Tunawakujia watesi wetu kwa jina la Yesu lenye nguvu na lenye uwezo. Sema haleluya. The battle belongs to Jehovah. Vita si vya kwako, huwezi kujipigania, bali Mungu wa mbinguni ndiye anayekupigania. Sema amen. Licha ya kwamba Goliatho alionekana mnene, licha ya kwamba Goliatho alikuwa na kila aina silaha, licha ya kwamba Goliatho alikuwa mtu ambaye alikuwa amekaa katika vita muda mrefu, lakini shukuru Mungu ya kwamba kamoja tu, kijana mdogo tu, kijana asiyejua lolote tu, yeye alimkujia kwa jina la Bwana na jina lenye nguvu na wenye uwezo, na akamshinda adui. Hata wewe usijione uko mdogo, usijione hauna silaha, usijione jinsi ulivyo. Kunayo Roho wa Mungu ambaye ana nguvu. Yeye ndiyo Roho atakayekutetea, atakayekupigania, atakayekuinua na kupatia amani juu ya maisha yako. Sema amen. Nashukuru maana katika uwanja wa mapambano Daudi alitumia jiwe moja kati ya majiwe matano aliyokuwa nayo. Only one stone. Alikuwa amezoea kombeo, alikuwa amezoea kombeo, akawa na jiwe lile, jiwe aliloliokota, jiwe moja tu, maana alitanguliza Mungu mbele. Lile jiwe moja tu ambalo Daudi alilitumia liliweza kumwangusha adui ambaye ni Goliatho. Hata leo uliye mahali hapa, nataka ujivishe silaha za maombi, nataka usukume jiwe la maombi, nataka usukume jiwe la moto wa maombi. Mahali ambapo adui yako amesimama, uwacha jiwe la maombi likampate mahali pale alipo. Sema amena, sema haleluya. Vita atupiganie Ni Mungu aliye juu mbinguni. Tumia jiwe ulionalo, silaha ulionao ambao ni maombi. Tumia maombi yako, mama yangu uliye mahali hapa. Umezungukwa na maadui, wasiokutakia ni wengi, wasiotaka uolewe ni wengi, wasiotaka upate watoto ni wengi, wasiotaka upate kazi ni wengi, wasiotaka ufanikiwe ni wengi, wamekaa kukutishia. Huyo ni Goliatho ambaye ninaongelea sasa hivi. Huyo ni Goliatho ambaye ninamwongelea sasa hivi, ambaye alikuwa ametisha wana wa Israeli, ambaye alikuwa ametisha wana wa Mungu. Huyo ni Goliatho ambaye namwongelea leo hii. Amesimama kupinga maisha yako ya ndoa, amesimama kupinga maisha yako ya kazi, amesimama kupinga promotion yako, amesimama kupinga ministry yako, amesimama kupinga familia yenu, amekuwa kunyakua watu ndani ya familia yenu. Kila mara ni mauti, kila mara ni magonjwa, kila mara ni watu kuharibikiwa. Huyo ni Goliatho ambaye leo ninanena, wacha leo Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo akatusaidia vita vya kumshinda Goliatho ambaye ako ndani ya familia zetu. Sema amen. The giant in our family, the giant in our marriages, the giant in our workplaces, the giant in our ministry. Huyo ni giant Goliath ambaye ninamwongelea leo hii. Wacha Mungu akupe ujasiri kama wa Daudi. Wacha Mungu akutie nguvu kama za Daudi za kumwangusha adui ambaye amekuwa chanzo cha kutobarikiwa kwako. Sema amen. Mungu ni mwaminifu, usikate tamaa mpendwa. Vita ni vya muda tu, na wacha nikwambia kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unanyakuliwa kwa nguvu. Haleluya! Lazima ujitie nguvu, lazima ujitie nguvu, lazima upigane vita vya kiroho, lazima uwe wa kuomba, lazima uwe wa kurusha mishale ya moto mahali pale ya maadui wapo, mishale itawapata mahali pale. Sema amen. Usione mwisho wako, wewe ona mwanzo wako, maana Bwana wa mbinguni anakupigania, maana Bwana wa mbinguni anakutetea, maana Bwana wa mbinguni anakuinua, maana mfalme wa amani yupo anakuandaa. Katika tatizo lako uko kwenye maandalizi, katika shida yako unaandaliwa, katika kutengwa kwako unaandaliwa, katika mahangaiko yako unaandaliwa. Siku ipo utashuhudia. Lazima kwanza umuondoe kizuizi ambaye ni adui yako. Sema amen.
Amen.
After the death of Goliath. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kile ambacho adui anatumia kukutesa nacho, hicho ndicho kitakachomaliza yeye mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Maana Goliath alikuwa amejipanga na upanga, alikuwa amejipanga, yani atumie ule upanga kumuua nao Daudi. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba baada ya kuangushwa chini, Daudi alienda pale akachukua upanga ambao Goliath alikuwa nao, na ule upanga ulimaliza yeye mwenyewe. Wadui wanaotumia uchawi, uchawi wao utamaliza huyo adui mwenyewe. Anayetumia majini, majini yatamnyonga yeye mwenyewe. Anayeweka mitego uingie ndani akuzike mzima mzima, ile mitego ambayo anaweka itammeza yeye mwenyewe. Sema haleluya. Mungu yupo, anageuza mambo. Wanapopanga mabaya juu yako, Mungu anageuza mabaya upande wao. Wanapopanga wewe uhangaike, Mungu anaweka mahangaiko upande wao. Wanapopanga uishe, Mungu anaweka wao waishe, na Mungu anakuinua. Endelea kumtumainia Mungu na kumwabudu Mungu. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho, habadiliki, ashindwi na lolote. Sema amen. Wakati Goliatho aliweza kushindwa, hapo ndipo Daudi aliweza kujulikana. Hata we adui yako anaposhindwa, hapo ndipo unaanza kuonekana. Kama maisha yako ilikuwa imefungwa, yanaanza kuonekana. Kama familia yenu ilikuwa imefungwa, inaanza kuonekana. Kama kazi yako ilikuwa imezuiliwa, inaanza kuonekana.
Maana baada ya adui Goliathi kushindwa, Daudi alipata umaarufu, Daudi akajulikana, Daudi akawa anasifiwa, Daudi akawa kila mmoja anamwimba kila jina la Daudi. Hata wewe lazima umweke adui chini ya miguu yako, ndiposa nyota zako na baraka zako zianze kuonekana katika jina la Yesu. Sema amen. Na lazima umshinde adui kwanza, ni Mungu mbele. Mungu mbele. Maombi ndiyo silaha yako, kufunga ndiyo silaha yako, kutafuta Mungu ndiyo silaha yako. Lazima mtafute Mungu, lazima umwite Mungu, lazima utafute ufalme wa Mungu, naye atakushindia, atakupatia kibali ambacho si cha kawaida katika jina la Yesu. Sema amen. Katika hiyo hali, maana nataka nichukue muda wa kupigana vita na wewe. Nataka nichukue muda upigane vita. I want you to throw stones. We are going to throw stones. Sema amen. Mahali pote ambapo unajua umekamatwa, nataka urushe mawe. Ni mawe ya maombi, ni mawe ya upako, ni mawe ya maombi kwa adui yako, ni mawe kwa yule mchawi wa nyumbani kwenyu, mawe kwa yule mganga anayekunyima amani, mawe ya maombi. Lazima mshinde adui yako katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu na mamlaka. Simama kwa miguu yako miwili, nataka ujiandae katika vita, nataka umwambie Mungu na kuita.